17.
Bwana ametualika kule Nakuru Menengai.
Bwana ameweza kutualika kule Nakuru Menengai.
Na amesema tubebe wagonjwa wote,
Na amesema tuweze kubeba wagonjwa wetu wote, aina yoyote, na viwete wetu, na wenda wazimu wetu, wale walio na ukimwi,
aina yeyote, na viwete wetu, wenda wazimu wetu, wenye ukimwi, na tuende na wao Menengai Nakuru.
Tuweze kwenda nao kule Menengai Nakuru.
And the Lord is coming to heal them free of charge.
Na Bwana anakuja kuwaponya bure bila malipo.
Hallelujah.
Haleluya.
So we are saying, barabara ya Nakuru imeanza.
Kwa hivyo tunasema Barabara ya kuelekea Nakuru imeanza.
We are preparing to Nakuru.
Tunajiandaa kwa ajili ya kuelekea Nakuru.
Hallelujah.
Haleluya.
And it is free. Entry is free.
Na kwenye kiingilio ni bure.
Na hakuna maji watauziwa.
Hakuna maji watauziwa kule, ama vitambaa, ama vifagio, Ama mafuta.
ama kitambaa, ama kifagio, ama mafuta. Hizo ni sarakasi.
Hizo zote ni sarakasi.
Hallelujah.
Haleluya.
Ati unapewa kitambaa ya white. Hey, hey, hey. So that now you may go with it and ukiwa ukisikia ugonjwa unafanya hivi.
Ili kwamba uende na hicho kitambaa utakapohisi wewe ni mgonjwa unajipanguzia.
If I might ask you, who said that the devil can be threatened by the just mere handkerchief?
Hata nakuuliza, Nani amekuambia kwamba shetani anaweza kutishiwa na hicho kitambaa?
Hallelujah.
Haleluya.
Ati unapewa mafuta na unauziwa. Who told you the devil can be threatened by the mere oil?
Nani alikwambia? Nani alikwambia kwamba shetani anaweza kutishiwa tu na mafuta ya upako?
Ati mafuta kama hii wanauziwa.
Ti mafuta kama hii wanauziwa.
Wanauziwa. Hii size sijui nilisikia ni ngapi? 1000 ama 1500. Na kondoo anauziwa. Na kondoo mwenye anauziwa tena ndio kondoo mwenye amejenga madhabahu. Hey,
Hey.
there is a problem in the pulpit.
Kunayo shida kwenye madhabahu.
And that is why we need a crusade and help the sheep free of charge.
Na hiyo ndio sababu tunahitaji mkutano mkuu wa hadhara tuweze kusaidia kondoo wa Kristo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.